Moja kati ya ngoma tatu ambazo Harmonize ameziachia Jumanne hii ya tarehe 1 mwezi wa 8 ni Dear X. Sasa hii hapa ngoma yote ameimba kuhusiana na uhusiano wake na Kajala, ex wake, na amemchana humu ndani kama ifuatavyo. Katika verse ya kwanza ameanza kwa kusema, Dear X, nimepata tetesi za kwamba unanisema ili nionekane si mwema. Pengine una stress maana umekonda mwepesi, kwangu kimya si ukilema, ila nachunga vya kusema. Maana niliubeba msalaba nikawa mimi ndo mama, mi ndo baba, nikajichanga tujaze kibaba, mbona hausemi? Kiume nilishukuru nikapangusa, nikakuacha uende ukawe huru, range na duka ni vyako, nibaki na makende. Then kuna hii hapa bridge anasema, na kama ulidhani nitafeli, unangoja basi uko feli. Siku nikilewa nitasema ukweli, nchi ilivyoona matapeli. Sina hasira wala kinyongo, ila sipendi uongo, vijembe jembe na madongo kitaka kutrend. Alafu hii nadhani ndio chorus inasema, raundi hii hainaga kutia huruma, hivi ndo tuseme nimejipata. Hainaga kutia huruma, maana mbona nazidi kutakata. Then inarudiwa hiyo. Verse ya pili, peke yangu nisingeweza, kuna kitu Mungu kaniongeza. Ona nazidi kupendeza, napendeza na niko bize na fedha. Sijui fedha msanii au fedha pesa. Hapo kidogo pana mix kidogo. Wachekacheka tu kuona ume move on, mara unatuonesha vya nguoni. Uhali gani huko moyoni sema. Halafu anarudia tena bridge ambayo inasema, na kama ulidhani nitafeli, unangoja basi uko feli. Siku nikilewa nitasema ukweli, nchi ilivyoona matapeli. Sina hasira wala kinyongo, ila sipendi uongo, vijembe jembe na madongo kitaka kutrend. Anamalizia kwa chorus, raundi hii hainaga kutia huruma, hivi ndio tuseme nimejipata. Hainaga kutia huruma, maana mbona nazidi kutakata, au sio? Sasa kikubwa hapa ambacho amekisema ni kwamba inaonekana kwamba Kajala amekuwa akimsema vibaya labda kwa watu wake wa karibu na vitu kama hivyo. Yes, unajua wanaambiana bwana Kajala anasema hivi na vitu kama hivi, na anaeleza vile vile, anamuelezea Kajala kwamba amepungua kwa sasa, labda ana stress na vitu kama hivyo. Lakini I'm not sure kama Kajala amekonda kwa sababu ya stress au amejipunguza mwenyewe kwa sababu amekuwa akihit the gym sana sasa hivi. Kupungua kweli kapungua tofauti na alivyokuwa. Sasa Harmonize yeye anaeleza kwa sababu ya stress, pengine amekuwa mwepesi, lakini nadhani inaweza kawa pia ni kutokana na yeye mwenyewe kuamua kuwa hivyo kwa sababu ya mazoezi ambayo anafanya sana siku hizi. Halafu anaeleza kuhusiana na kwamba majukumu yote aliyabeba yeye ndo aligeuka kuwa baba, yeye akageuka kuwa mama, kwa maana ya kwamba wakati yuko na Kajala basi ilibidi kuwa anamhudumia mama na mwana vile vile, unaona. Lakini haya mambo mazuri ambayo ameyafanya inaonekana kwamba Kajala hayasemi, au sio? Lakini Kajala yeye amekazania ama amekuwa akisema the negative side of the story, ule upande mbaya zaidi ndio ambao pengine anausambaza. Lakini haya mema ambayo Harmonize anaamini aliyafanya kwa pamoja, ikiwa ni pamoja na kumhudumia kwa vitu vingi sana, havisemi. Anasema kiume alishukuru, akapangusa makalio yake, akamwacha aende akawe huru, range iwe yake na duka. Sasa duka ambalo analizungumzia hapa ni nini? Duka analozungumzia hapa ni la Paula, kwa sababu Kajala hakuwa na duka. Duka linalozungumziwa hapa ni la Paula, ambalo sasa anathibitisha yale yaliyokuwa anasemwa enzi zile kwamba kwa kiasi kikubwa sana duka la Paula mtaji ulitoka kwa Harmonize mwenyewe, au sio? Kwamba akawachia vyote waende navyo na yeye akabaki na kende, au sio? Na tafsiri ya mtu kusema nimebaki na kende, manake nimebaki na korodani peke yake, ambazo huwa tunasema hivyo wanaume pale ambapo unakuwa umepigika, umeishiwa, ulizobaki nazo ni kende tu, ulichobakiza ni kende. Kwa maana ya kwamba pengine wakati Kajala na Harmonize wameachana, Harmonize alibaki mtupu kabisa, pesa zimeisha ama zimepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pengine ilikuwa ni ngumu sana kuwahudumia wawili, kuwahudumia Kajala na kumhudumia Paula, kwa jinsi ambavyo mashairi haya yanaweza kawa yamemaanisha. Na anaelezea jinsi ambavyo Kajala alihisi kwamba akiondoka labda Harmonize atafeli, kwa sababu wakati mara ya pili wamekuwa pamoja, Kajala alikuwa more than just a girlfriend, alikuwa zaidi ya hapo, alikuwa ni manager pia.
Sasa labda kuna mipango alikuwa ameseti ama kuna vitu kadhaa ambavyo Kajala alikuwa anavifanya kwa ajili ya Harmonize. Kwa hiyo pengine ex akadhani kwamba well, tukiachana utafeli na vitu kama hivyo, ama utapigwa na stress, utashindwa kufanya kazi vizuri na nini. Lakini anasema kwamba siku moja akija akalewa atakuja useme ukweli, na kwamba ile walivyokuwa wanaonekana Kajala na Paula kama ni matapeli, nchi ilivyokuwa inaona kama ni matapeli. Unakumbuka hizo zote story, walikuwa wamekuwa labeled hivyo kama watu fulani hivi ambao wamekuwa wakichukua pesa za wanaume na vitu kama hivyo. Tafsiri hiyo ndio ilivyokuwa, na yeye pia ameongelea hii kwamba jinsi ambavyo ukweli nchi ilivyoona matapeli. Lakini anaeleza vile vile kwamba hana hasira naye, lakini hapendi vijembe na madongo anapotaka kutrend. Vijembe vipi hivi ambavyo Kajala amekuwa akivisema? Labda ni vile ambavyo huwa anachukua zile quotes anaziweka kwenye Insta story au vitu kama hivyo, kwa sababu Kajala sio mtu wa interview sana. Nadhani hivyo vijembe hivyo amekuwa ni bingwa sana wa kuweka hizo quotes ambazo zinakuwa zinasema kitu fulani. Mfano hata Jumanne hii kuna kitu amekishare hapa ambapo baadhi ya watu wakahisi kwamba kinamlenga Harmonize vile vile. Ni quotation alitoa kwa mtu ambapo inasema, a woman who found peace instead of revenge can never be bothered, kwamba mwanamke ambaye alipata amani badala ya kisasi hawezi kuhangaishwa na chochote. Sasa pengine vijembe hivi ndivyo ambavyo Harmonize anavielezea, na amekuwa bingwa sana wa hizi za aina hii, quotations hizi ambazo zinakuwa zinasema maneno mbalimbali. Kwenye verse ya pili ndio hivyo anakiri kwamba mwenyewe peke yake asingeweza. So inamaanisha kwamba it was a painful breakup, lakini kwa sababu kuna kitu Mungu kamuongezea basi aliweza, na kwamba ndio hivyo anazidi kupendeza, mambo yanakwenda. Lakini anamuelezea kwamba anavyomuona anachekacheka tu kuona kama ame move on, mara anawaonesha vya nguoni uhali gani huko moyoni. Sema moyoni, je, Kajala anasikia hivi hivi kama ambavyo anatuonesha kwa nje? So hiki ndicho ambacho anamhoji Kajala kwamba na moyoni, do you feel the same? Are you the same? Uko happy? Uko hivyo? Sema. Okay, so ya moyoni kikweli ni ngumu sisi kuyafahamu, anajua yeye mwenyewe. Lakini ndio hivyo, ni wimbo mwingine tena ambao umelenga maisha ya ex wake. Ni nyimbo nyingi sana Harmonize amezitoa kiukweli ambazo zinakuwa zinalenga mahusiano yake na Kajala, positive na negative, zile ambazo walikuwa pamoja anavyomuonesha mapenzi na hizi za breakups. Na unaona, kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba mahusiano haya na Kajala, it's obvious kwamba kwa sababu wamedate mara ya kwanza wakaachana, wakadate mara ya pili mpaka akafikia stage ya kumvisha pete awe mchumba wake, alimsogeza karibu zaidi katika maisha yake. Kwa hiyo ni wazi kwamba breakup hii lazima imuumize, na ndio maana amekuwa haisahau hivi karibuni, amekuwa akigusia na hivi hivi sasa hivi tumesikia katika ngoma yake hii hapa Dear Ex. So niambie umeionaje ngoma hii na yale yaliyosemwa? Unahisi Kajala atajibu kwa chochote ama ataendelea kusema kwa vijembe vyake vile? Hebu niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.